Hii message ninataka ifikie CS Matiang'i. My brother Matiang'i, ndugu yangu Matiang'i, ndugu yangu Matiang'i, we got only one year, only one year before we go to the next general election, which is 2022. Only next year. Next year, 2021. That's it. Mwaka moja imesalia. 2021, that's it. 2022, Uhuru Kenyatta atakuwa nyumbani. Kwenda anaenda nyumbani. Tutakuwa na new president na ndio Uncle Bill Samoei Ruto. Tutakuwa na new president. Ndio mi naambia ndugu yangu Matiang'i, please, please Matiang'i, tuliza poli, enda pole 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 pole. Wakisii tunasema ng'ora ng'ora, ira ng'ora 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 ng'ora, mutio mutio, Wakalenjin mutio mutio, pole pole, mosi mosi. Wajaluo ndio usemanga mosi mosi, alinga alinga, pole pole. 2022 tutakuwa na a different CS wa interior security. Tutakuwa na different person. Huyu anaweza kuwa ni rafiki yangu Moses Kuria ama Kimani Ichung'wah, yoyote. Tutakuwa na different CS wa interior na hata Kibicho, eh? Hata Kibicho hata kuweko. Tutakuwa na watu wapya. The new president ako na right kulingana na sheria kuchagua hata mkuu wa majeshi ya mpya. Tutakuwa na attorney general mpya, hiyo ni iko kwa katiba, akiunda serikali, eh? Tutakuwa na a new DCI na sio Kinoti. Kinoti ataenda nyumbani. Tutakuwa na different DCI na sio Kinoti. Kwa hivyo vitu enda polepole, enda polepole. Hata hii Wajaluo siku hizi ati ni wanakupenda, hakuna mwenye anakupenda. Ulitumiwa vibaya wewe na Kibicho, mkaua Wajaluo sana in 2017 sana sana, ulitumika vibaya. Uhuru ataenda nyumbani na security ya kumlinda, wewe utaenda nyumbani bila security. Think about your future tomorrow. Ni vile mimi naangalia yangu kesho itakuwaje. Kuna wale wabunge, ma senators wataona parliament wakipita, wataionea mbali next year, wengi including Orengo. Kuna wale wataingia ndani kama mimi, Embakasi East is loading. Hata kama sio hivyo, kuna namna mingi ya kuingia bunge. Enda pole pole. We have freedom of speech. Mtu kukwambia uko na COVID-19, uko na nini, saa zingine watu waambia mtu amekufa na hajakufa. Hiyo sio kitu kubwa. Unashikia hao watoto wadogo. Hapana, kuna mambo muhimu unafaa kuangalia, eh? Na nimerudia 2022, after 2022 hata mzee Francis Atwoli tutampanga. Ameshindwa na kazi, kazi siku hizi ni siasa. Ameingia siasa, atetei wafanyikazi. Secretary General wa COTU atakuwa mtu mwingine, hatakuwa Francis Atwoli after 2022. Eh? Eh? Pole pole. Pole pole Matiang'i wetu. Enda pole pole. Usije ukaumia baadaye. Eh? Baadaye hata huyu Uhuru Kenyatta ataangaliwa vizuri. Ameiba sana. Ametajirika ya kutosha, ametuibia. Aliingia serikalini kubuild empire yake ya family imekuwa kubwa. Enda pole pole Matiang'i ndugu yangu. Please. Please. Please.
Thank you. I, Cosmo Choy, I approve this message. Thank you. Thank you.